Baraka gani tena amani, nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Kuwa rahisi nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Sina sababu ya kuogopa nikimtegemea Yesu tu, atakuwa karibu daima nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu.
Tukidumu kusimama tuweze kupata kuomba. Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa nyakati hizi za jioni. Katika siku ya leo tumeuona mkono wako katika kila mahali tulipokuwepo. Tumejihudhurisha katika hekalu lako tukitamani Bwana kuweza kukutana pamoja nawe. Ni ombi letu jioni ya leo ukakutane nasi kupitia changamoto zetu, kupitia mahitaji yetu, na Baba pia ukaende kutufundisha zaidi katika neno lako. Mtumishi wako Pastor Chiragi atasimama na kuzungumza nasi. Ni ombi letu Bwana ukamtumie kwa namna ya pekee sana. Tunapotoka mahali hapa, sisi sote tukaweze kubarikiwa na kuweza kuguswa katikati ya maisha yetu. Wako rafiki zetu ambao hawakupata nafasi ya kufika mahali hapa, lakini wanatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mungu pia ukazungumze nao kwa namna ya pekee. Tunakushukuru maana Bwana utakuwa pamoja nasi. Bariki nyimbo, bariki sadaka zetu, bariki kila jambo litakalofanyika mahali hapa. Yote Bwana yakafanyike kwa utukufu wako. Tunaomba kwa imani ni kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Kwaya ya vijana karibu. Kikundi karibuni.
Kutupatia mwanao na kiongozi Roho mpaka kazi ishe. Asante Baba yangu kwa kutupatia mwanao na kiongozi Roho mpaka kazi ishe.
Nikifika kwake nitamuona uso, nitamtumikia mfalme, tumaini kwa wadhambi.
Asante Baba yangu kwa kutupatia mwanao na kiongozi Roho mpaka kazi ishe. Asante Baba yangu kwa kutupatia mwanao na kiongozi Roho mpaka kazi ishe. Na kiongozi Roho mpaka kazi ishe.
Asante. Kwa utambulisho mfupi, mimi niliye mwenyekiti wenu wa leo naitwa Esther Jackson, lakini aliyetupa ombi ni Elda Odinga, na sasa hivi naenda kumkaribisha mchungaji kwa ajili ya huduma.
Bwana Yesu asifiwe. Habarini za jioni. Nitumie nafasi hii kuwaalika kila mmoja wetu katika ibada ya jioni hii ya leo. Tena ni juma la vijana linaloambatana na maombi ya kurejea madhabahuni asubuhi na jioni. Nina waalika wale wanaotufuatilia online, karibuni tuendelee kujumuika kwa pamoja katika juma hili la vijana ambalo Bwana mwenyewe atatuhudumia katika juma hili. Na sisi ambao tuko hapa, karibuni sasa tuendelee kwa pamoja. Leo tutakuwa na somo linalosema ufunuo wa Mungu katika vitendo. Ufunuo wa Mungu katika vitendo. Na tutajitahidi sana kulifanya somo hili liwe applicable katika maisha ya kila mmoja anayesikiliza au anayetazama na kuisikia sauti hii. Wimbo namba 72 unasema, nakaza mwendo mbinguni.
Nakaza mwendo mbinguni kila siku, napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu. Bwana uniinue juu kwa imani hata mbinguni, juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu. Moyo wangu hautaki kukaa palipo shaka, wengine wampenda chini, nia yangu ni kupanda. Bwana uniinue juu kwa imani hata mbinguni, juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu. Kupanda juu ninataka niuone utukufu hata mwisho nitaomba Bwana uniongoze juu. Bwana uniinue juu kwa imani hata mbinguni, juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu. Tusimame. Bwana uniinue juu kwa imani hata mbinguni, juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu. Mungu wetu unayejifunua katika maisha yetu kwa vitendo, jifunue sasa katika somo hili, tunakuhitaji. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Tukae. Ufunuo wa Mungu katika vitendo. Ufunuo wa Mungu katika vitendo. Fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 20 na lile fungu la 20. Angalia hapa hichi kisa, vile jinsi Mungu anavyojifunua kwa vitendo vyake mwenyewe. Fungu hili linasema maneno haya: wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika, wapendwa. Lakini pia waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Mambo ya Nyakati ya Pili 20:20. Hichi kisa tunakifahamu, sitakisimulia sana, lakini kupatie mahali ambako Bwana anajifunua kwa vitendo. Wakati taifa la Israeli limevamiwa na maadui zake wamezunguka kila upande, Yehoshafati na wana wa Israeli wote hofu zikawaingia, wakajua wamekwisha. Ndipo Yehoshafati akaamua kuliitisha taifa lote la Israeli kufunga na kuingia kwenye maombi ili Mungu aingilie kati kujidhihirisha katikati yao na kuwaepusha mikononi mwa maadui. Wakiwa katika mfungo na maombi hekaluni, mwana mmoja wa nabii, wakati wakiendelea na maombi, akasimama kwa mafunuo ya Roho Mtakatifu akasema, Bwana asema hivi, nendeni vitani, kwa sababu mkono wa Bwana uko pamoja na ninyi na mtashinda. Piga picha, mmekaa kama tulivyokaa hivi, alafu mmoja wetu anasimama anasema Bwana anasema tufanye hivi. Lakini kwa sababu walijua utendaji wa Mungu, na kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha manabii. Nimesema kilikuwa ni kipindi cha nani? Cha manabii. Matendo ya Mungu, mafunuo ya Mungu kupitia kwa manabii. Na waliposikia ujumbe ule wakasema Bwana amenena kwa kinywa. Yehoshafati akiwa mfalme akaamini. Ndipo mafunuo yakaja zaidi kwamba nendeni vitani, lakini vita hivi hamtapigana kawaida. Strategy ya vita hii itakuwa ni ya tofauti. Wapendwa, maandiko yanasema wakapewa maelekezo ya kujipanga katika vita. Tunafahamu katika mipango ya kupangana katika majeshi ya kivita, siku zote askari hutangulia mbele wakiwa na mipango. Huenda wanaweza wakatangulia waviziaji, wanaweza wakafuata wenye mishale au wenye makombeo, wakaja wenye mikuki, watakuja wenye mapanga, watakuja waendao kwa miguu, waendao kwa farasi. Vikosi vinajipanga kwa namna tofauti tofauti, lakini safari hii mipango, mikakati ya vikosi ikabadilishwa. Bwana akawaambia, mbele kabisa ya askari wajipange waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Wajipange nani? Waimbaji. Alafu askari watafuata huko nyuma kwa mipango ya majeshi mtakavyokuwa mmeyapanga. Walipewa maelekezo. Biblia inasema ndipo hii vita ni ya tofauti, wakajipanga waimbaji. Askari wa upande wa maadui wamefunika kilima kizima kwa wingi wao. Wao ni wachache. Tena mbele wametanguliza waimba kwaya, waimbaji. Maadui wanapotazama jeshi la Israeli, jeshi la Yuda, namna ambavyo wamejipanga, hata na wao wakatekewa kwamba hii ni staili gani ya vita. Cha kuwashangaza kabisa, wakashangaa wapiga vyombo wamejipanga, kwaya imejipanga, mwimbishaji amesimama tayari kutoa kii ya wimbo na watu waanze kuimba. Ninajaribu kuona kwamba maadui walianza kuwabeza wakisema hawa wamekuja kutuimbia, wamekuja kupigana vita. Lakini maandiko yanasema nyimbo za kumsifu Bwana zilipoanza kuimbwa, lile bonde lote likafunikwa kwa mziki mtakatifu, nyimbo za kumsifu Bwana, nyimbo za kumshukuru Bwana. Ndipo roho ya unabii inasema wakatumwa jeshi la malaika. Katikati ya maadui kukawa na confusion, wakaanza kupigana vita wao wenyewe, wakachinjana. Wimbo unakwenda, maadui wanakufa, wimbo unaisha, maadui wako chini.
Taifa la Mungu walibaki kusherekea ushindi. Hivyo ndivyo Bwana alivyoamua kujifunua kwa watu wake katika utendaji wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ziko njia mbalimbali ambazo Mungu hutumia kujifunua matendo yake kwa vitendo. Anajifunua kwa wanadamu kwa vitendo. Nikupitishe kidogo hapa ufunuo wa Mungu mwenyewe katika vitendo. Ukisoma kile kisa cha Mwanzo sura ile ya 3, jinsi Adam na Hawa walivyoanguka dhambini kwa kula tunda ambalo Bwana aliwaambia wasile. Maandishi haya yanatuambia, mwandishi wa somo hili anasema Adam na Hawa walipotenda dhambi walipoteza fursa ya kuketi na kuzungumza na Mungu uso kwa uso. Mazungumzo ya mwisho na Mungu humfunua Mungu mwenyewe mwenye upendo ambaye hakuiacha jamii ya wanadamu kutoweka kabisa. Mungu alimuuliza Adamu, uko wapi? Adamu akajibu akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Mungu alishughulikia hitaji haraka ambalo Adamu aliliwasilisha. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika mavazi hayo. Mavazi ya Adamu na Hawa yaligharimu maisha ya mnyama au ya wanyama, na yanamaanisha kifo cha mbadala cha Yesu Kristo ili kutatua tatizo la utupu wa mwanadamu milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Adam na Hawa wanapotenda dhambi, Mungu anakuja kujifunua kwao kwa njia ya kuwatafuta, njia ya kuwatetea na kuwavisha, njia ya kuendelea bado kuwahudumia. Ndivyo Mungu alivyochagua kufanya hivyo kwa Adam na Hawa. Sitakazia sana hapo. Namba 2, mwandishi anatueleza kwamba uko ufunuo mkuu kazini. Anasema shauku hiyo ya kuwasiliana na viumbe wake ilimfanya Mungu afungue njia ya mawasiliano kupitia manabii. Baada ya ile njia ya uso kwa uso kuwa imeshindikana, baada ya dhambi kuwa imeingia, ndipo Mungu sasa akainua manabii watakaokuwa ni wasemaji wa Mungu. Mungu atazungumza na manabii kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto, alafu manabii watafikisha ujumbe huo kwa wanadamu, na wanadamu watazungumza na nabii, na nabii atarudi kwa Bwana kumweleza kile wanadamu wanachokisema. Mungu ndiyo njia aliyochagua kuitumia kuzungumza na wanadamu. Lakini hali ilivyoendelea kuwa mbaya tangu nabii Malaki, nimesema nabii aliyeitwa nani? Malaki, kutokea na kuandika kitabu kile cha Malaki, kilipita kipindi cha miaka 400. Nimesema miaka mingapi? 400. Hakuna mafunuo, hakuna njozi, hakuna ndoto, hakuna nabii, hakuna malaika anayetokeza kushuka kuzungumza na kufanya kwa wanadamu. Miaka 400. Baada ya miaka 400 ile kupita, wale waliosoma historia, kinaitwa kile kipindi cha Hellenization period. Kama ulisoma advanced historia utakuwa umekutana na jambo hili ninalolisema, Hellenization period, kipindi cha zama za giza, nyakati ambazo ndiko dunia ilikaa kimya. Mungu hakutuma nabii, hakutuma malaika, hakuna njozi, hakuna ndoto, hakuna chochote, kimya kabisa kipindi hicho. Na baada ya miaka 400 kupita, ndipo Mungu anachagua kujifunua tena tofauti kama alivyotabiriwa na manabii wote waliotangulia huko nyuma kupitia kuja kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo anapokuja, anakuja kwa namna ya ufunuo wa Mungu Baba, akibeba tabia ya Baba yake kuiwasilisha kwa wanadamu. Lakini na Yesu naye akafanya sehemu yake, alipomaliza akaondoka, akasema atakuja mwingine. Naye ni nani huyo jamani?
Ni Roho Mtakatifu. Anasema uvuvio kama ufunuo katika vitendo. Aina nyingine ya ufunuo ni uvuvio. Roho Mtakatifu pia hufanya kazi kwa waumini ili kuwaongoza katika uelewa wa ukweli. Yesu alisema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yanifaa mimi ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huko atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Je, hivi leo bado Mungu anaendelea kujifunua kwetu kwa vitendo? Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusimame. Alafu mnaposimama mnasogea hapa mbele. Sogeeni hapa mbele. Kisha simama, sogea hapa mbele. Haya tumeyasoma katika makaratasi, matendo ya Mungu aliyoyafanya kujifunua kwa vitendo kwa wanadamu. Aliyafanya hayo. Swali ninaloliuliza kwetu, je, Mungu anajifunua kwetu leo au amenyamaza milele? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba niulize swali. Katikati yetu una ushahidi ndani ya moyo wako kwamba iko siku Mungu alijifunua kwako ukaelewa huyu ni Mungu anafanya? Kama ushahidi huo unao ndani ya nafsi yako, unauamini kwamba ziko nyakati Mungu alijifunua kwangu, nyosha mkono. Kama unao na Roho Mtakatifu anakushuhudia sasa hivi, nyosha mkono. Kama unao ushahidi huo na Roho Mtakatifu anakushuhudia kwamba Mungu aliwahi kujifunua kwako, nyosha mkono. Jamani, Mungu nawabariki sana. Ninyi wengine, ina maana tangu ulipozaliwa mpaka leo hujawahi kuwa na ushahidi wa aina yoyote kwamba Mungu amejifunua kwako. Ziko njia mbalimbali ambazo Mungu anaweza kuzitumia kujifunua kwetu. Njia ya kwanza, Mungu anaweza kujifunua kwetu kupitia failures, kushindwa. Kushindwa. Nimesemaje? Kushindwa. Kuna mambo unayoweza kujikuta umeyashindwa kwenye maisha, kwa wakati huo hutaelewa, lakini mbeleni ndipo unaelewa na unapiga magoti unamshukuru Mungu. Na Mungu, ninakushukuru kwa sababu nilishindwa pale. Najitumia mfano mimi mwenyewe. Waliowahi kunisikia nikisema haya, nitarudia tena. Mimi nisingefeli kwanza form 4, nisingekuwa mchungaji. Kwa namshukuru Mungu mpaka asubuhi na kesho kutwa na mpaka maisha yangu yote kwamba Yesu asante, nilifeli form 4. Kwa sababu matunda ya kufeli huko leo nasimama kwenu kama mchungaji. Sasa usije ukafikiri kwamba katika uchungaji wanakuja vilaza, si hivyo jinsi ilivyo. Kwamba failures ndio wanakuja kujiunga na uchungaji. No. Sivyo jinsi ilivyo. Hapa kuna mainjinia waliacha kazi wamekuja kuwa wachungaji. Kuna madaktari wameacha kazi wamekuja, kuna waalimu, kuna wanasheria. Mungu ameleta watu wa taaluma mbalimbali na amewaita kuchunga watu watakatifu wa Mungu. Nilipata maagano haya na Mungu kwamba wito ulikuwepo wa kusoma uchungaji. Lakini wakati ninakuwa ninafika form 4 nikagoma, nikasema mimi nitakuwa kwanza daktari, alafu nikishakuwa daktari nitakuwa mchungaji. Mdogo wangu anayenifuata yeye kwa kweli akafanikiwa kuwa daktari. Sasa katikati ya hatua za kuutafuta huo udaktari, kwa kweli nilifeli form 4, nikapata D zote na C ya chemistry na F ya Kiswahili.
Of course kwa wakati ule ningeliweza kusema naweza kwenda kusoma diploma, hata kuanza certificate, ningeenda diploma, ningeenda degree, bado ningeliweza kwenda kufanya kwa sababu cheti kilikuwa kinaweza kunibeba. D zote hizo, unacheza na D zote. Na C moja ya chemistry, lakini na F ya Kiswahili. Lakini haikuwa hivyo kwangu. Nikiwa nimelala usiku, kwa kweli nilisikia moyoni kitu kinasema, hili lina makusudi ya Mungu. Alafu nikaamka katika kilio kikubwa, mto wote umeloa, nikasema wenzangu wanaenda advance, mimi narudia. Nikarudi kusoma form 4 tena Jitegemee. Nikasoma Jitegemee, nikahitimu, nikapata mabii ya kunitosha kabisa. Nilipopata mabii ya kutosha, nikamwambia Mungu, sasa nitakuwa mchumi kwanza. Mchumi. Nikitoka kuwa mchumi ndio nitakuwa mchungaji. Usiniulize yaliyonipata. Nimesimama kwenu hapa ninasema hivi, ziko nyakati kuna mambo utayashindwa kwenye maisha. Ukiwa na utulivu na kuwa umejifunza vizuri habari za Mungu wa mbinguni, hakuna bahati mbaya kwenye maisha. Kuna mambo lazima yakupate ili Mungu akupate. Lakini pia ziko nyakati Mungu anaweza kujifunua katika mafanikio katika maisha yetu. Kuna mambo inabidi Mungu akufanikishe, alafu ukirudi ukikaa unacheka kicheko cha shukrani kwa Mungu. Umewahi kuwa na kicheko cha shukrani? Alafu unamwambia kwa kweli Mungu wewe ni wa ajabu, na hili nalo umelifanya, jina lako litukuzwe. Lakini ziko nyakati Mungu anaweza kujifunua katikati ya magonjwa, atakuacha uugue kabisa. Tena unaweza ukaugua mpaka watu wakakata tamaa kwamba huyu sasa imeisha, tujiandae. Katika hali hiyo Mungu anajifunua, alafu wanashangaa anakuponya, alafu wote tunasema kwa kweli hapa ni Mungu tu. Matendo ya Mungu katika kujifunua kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ziko njia mbalimbali. Ninahitaji tuombe wawili wawili katika kanisa hili. Niliwaambia hapa pataitwa nyumba ya sala wiki hii. Tutamimina mioyo yetu. Na ombi nalotaka tuliombe hapa sahihi, mwambie Mungu, nifundishe kuyatambua mafunuo yako kwa vitendo unayonifunulia maishani. Nisikilize, iko hatari. Mungu akikufunulia usipotambua, kuna hatari kubwa. Wako kina Balaam. Mungu alijifunua kwa vitendo mpaka punda anaongea. Lakini bahati mbaya, naomba niwatangazie tangazo baya, baya, baya. Sio zuri tangazo hili. Roho ya unabii mchungaji inasema eti Balaam hatutamuona mbinguni. Hivi kuna mambo unaweza ukayapanga kwenye maisha, Mungu anajifunua kukuonyesha hapa kuna hatari, ukafanya moyo wako kuwa mgumu. Na bahati mbaya inawezekana ndio ilikuwa the only chance you had. Lakini kumbe Balaam hata baada ya punda kuongea, malaika akatumwa punda akamuokoa, bado aliendelea na kusudi lake. Bado aliendelea na kusudi lake. Hata wakati Mungu anafanya waziwazi, moyo wa Balaam ulibaki na msimamo wa kutokutambua matendo ya Mungu anayoyatenda na anavyojifunua yanayoweza kumsaidia kuwa katika sehemu iliyo salama. Mwisho Balaam alipigwa kwa upanga wakati Israeli wamekwenda kuwapiga wale wafalme watano. Balaam naye alipigwa akafa. Lakini alipewa kipindi kirefu cha neema. Si kana kwamba Mungu haongei na ninyi nao tazama hapa. Nataka nikwambie, inawezekana hata leo wakati unakuja kuna mambo Mungu amefanya kwenye maisha yako. Lakini kwa sababu tuna upofu wa kiroho na hatuko connected na Mungu kwa dhahiri mambo ya kiroho, tuna upofu wa kuyabaini na kuyatambua kwa haraka. Kwa hiyo ni rahisi ku take everything for granted. Na ni walalamishi, tumejaa lawama za kila namna, ni wabishi, mioyo imeinuka tu, majivuno, hata pale ambako Mungu ndiye anatenda, tunataka tu utukufu uwe wetu. Tunakwenda kuomba watu wawili wawili.
Mwambie Mungu, ninaomba unisaidie kuelewa na kufahamu kila wakati unapojifunua katika maisha yangu kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupatie ufahamu wa kumwelewa mimi binafsi, wewe binafsi, mtu mmoja mmoja binafsi, na tuliombee kanisa hili na waumini wenzetu wanaotufuatilia online na sisi tuliko hapa. Yako mambo Mungu anataka uyaelewe kwanza, ndipo hatua nyingine za maisha zinataka kuendelea. Karibuni wawili wawili. Unaweza ukasogea kwenye kapeti ukapiga magoti mahali salama ambako hautakuwa unaumia umia wala kubuguzika buguzika. Hii ni nyumba ya sala. Mahali hapa uwepo wa Mungu upo. Sogeni mpige magoti tuombe. Yule ambaye hana mtu anaweza kasogea hapa kwangu na tutaomba naye kwa pamoja.
Lako akija, utawabariki kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani pako. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Palikuwa na mtu mmoja jina lake aliitwa Ayubu. Ayubu mcha Mungu katika ulimwengu wa zama zake, ambaye hata Mungu alipoitisha kikao mbinguni, wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha, aliyekwenda kuiwakilisha sayari hii ya dunia, kutuwakilisha wanadamu ni Lusifa. Ndipo Lusifa akaondoka kwenda katika kikao ambacho Bwana amekiitisha kuwakilisha wana wa Mungu wa sayari hii. Na alipohudhuria kikao kile, maandiko yanasema Bwana akamuuliza Shetani, Lusifa, umetoka wapi? Akasema nimetoka huku na huku, nikizunguka zunguka huku na huko. Akaulizwa swali la pili, umemwona mtumishi wangu mwaminifu jina lake anaitwa Ayubu? Ndipo shetani akasema, Ayubu namfahamu, nimemwona yule jamaa, umembariki, umempa mali nyingi, alafu umeweka wigo wa kuzizungushia mali zake ulinzi, umempa familia kubwa, na katika familia yake umeweka ulinzi wa malaika wako, hakuna kinachoweza kumgusa Ayubu. Na kwa sababu umemfanyia hayo yote, eti ndio maana anakuamini na kukutegemea. Ninaomba nikutangazie hivi, hata wewe hauko salama. Shetani anapokutazama hata sasa, kuna feva za Mungu anazozifanya kwenye maisha yako zinamkasirisha shetani. Ndio maana hawezi wakati mwingine kukushambulia wewe moja kwa moja, na wakati mwingine anamsihi Mungu kabisa, anamwambia Mungu, ondoa ulinzi wako kidogo, legeza, nipe nafasi ya kushughulika naye huyu, tuone kama ataendelea kukuamini. Bwana akamwambia Lusifa, nenda kashughulike na mali zake zote na kila alicho nacho, usimguse yeye. Shetani alipoondoka mbinguni na jaribu kuwaza, aliondoka akasema, leo Ayubu atakipata cha moto. Akaharibu mazao yake yakauawa, yakaharibika, mifugo yake ikauawa, watoto wake wa kiume 7 na mabinti aliyokuwa nao wakafa. Alipigwa na msiba mkubwa. Nisikilize vizuri. Ziko nyakati Mungu anaweza akatumia misiba kufunua matendo yake makuu katika maisha yetu. Sio kila anayefiwa ni mapenzi ya shetani. Yako mambo yanayotokea kwenye maisha, hata misiba ni kwa sababu Mungu ameruhusu ili afunue matendo yake yalivyo makuu.
Kiukweli waliishia pale. Haikutosha, aliporudi mara ya pili akaulizwa, umemwona sasa Ayubu? Akasema, yule jamaa ni kweli anaonekana ni ngangari, lakini ni kwa sababu mwili wake bado una afya. Mtandike na magonjwa uone kama atabaki vile. Akaambiwa, nimekupa ruhusa ya kugusa mwili sasa wa Ayubu. Ninaomba niwaambie hivi, gari unaloliendesha unaliendesha kwa amani kwa sababu Mungu amekupa ulinzi. Nyumba unayoiishi unaishi humo ndani kwa amani kwa sababu Bwana amekuzungushia wigo. Familia ulio nayo, mke uliye naye, watoto ulio nao, ndugu unaoishi nao, ni kwa sababu Bwana ameweka uzio, ameweka wigo. Afya ulionayo leo ni kwa sababu Bwana ameweka uzio, ameweka wigo, unatembea mikononi mwake. Bwana akaruhusu, akaondoa ulinzi, Ayubu akabiliane mwili wake na Lusifa moja kwa moja, lakini alimpa amri akamwambia usiguse roho yake. Ninajifunza nini? Hakuna anayekufa kama ajali. Ajali kwa kwetu sisi, lugha hiyo ni lugha ya kibinadamu, inaitwa ajali, na ni ajali kwetu sisi wanadamu. Mungu kwake sio ajali. Hakuna mwanadamu ambaye pumzi yake itaondoka ambayo Mungu hakuruhusu. Shetani anaweza kuruhusiwa kusababisha, anaweza kuruhusiwa, lakini kuitoa pumzi ya mwanadamu ni mpaka Bwana amekubali. Kama umenielewa sema amina. Jamani, kama umenielewa sema amina. Kwa hiyo ajali iko kwetu sisi wanadamu. Sasa ndipo akapigwa na ugonjwa ambao ule ugonjwa kwenye karne yetu, ulimwengu wetu wa leo wa kidigitali, tuna jina la ule ugonjwa aliopigwa Ayubu. Jina lake ni kansa. Lakini kwa wakati ule, kwa sababu walikuwa hawana majina, walisema tu ni jipu baya. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anatoa usaha. Na majipu eti alimpiga kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Jipu baya. Maana yake ni nini? Ayubu ukimbinya kichwani anatoa usaha. Ukibinya mpaka kwenye unyayo anatoa usaha. Akitembea akiinua unyayo ameacha usaha. Akilala kwenye shuka akijigeuza ameacha usaha. Mwili una majipu, unavuja usaha. Ayubu ameoza lakini anaishi. Kansa ya mwili mzima, maumivu, uchungu anaopitia. Hata mke wake akamhurumia, akamwambia Ayubu, mkufuru Mungu ili ufe. Nikuulize swali. Ungelipata wewe nafasi ya kuwa mchungaji, unamchunga Ayubu, anakuja kwako kukutembelea kwamba Bwana, haya ndiyo yaliyonipata, ninaomba uniombee. Hivi unamwombea ombi gani Ayubu huyo? Unamwombea ombi gani? Sikiliza watakatifu wa kizazi cha kidigitali. Shindwa shetani, toka hapa. Unamwambia atoke asimshughulikie Ayubu, na mkononi ana kibali cha kumshughulikia. Angekuweka kofi na konzi na teke, ungeangukia kule. Ameaga mbinguni na ameruhusiwa. Sasa wewe una mamlaka gani ya kumfukuza? Wewe na Mungu nani aliye na mamlaka zaidi? Hivi ameruhusiwa kushughulika na maisha yako shetani? Ndio hapo unakutana na wale Wakristo wa kidigitali, eti mtoto anaugua anasema alimtazama vibaya. Kama kweli alimtazama vibaya akaugua, ni kwa sababu Mungu alifanya nini? Aliruhusu. Sasa anayetukuzwa hapo ni nani? Mwenye mamlaka ya kuruhusu mambo hayo. Ndio maana Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Mimi najiuliza, angelikuwa ni mshiriki wangu Ayubu na amepatwa na hayo, anakuja ninamuombea ombi gani? Kiukweli mara nyingi tunaomba mapenzi ya Mungu yatimie. Alafu sasa amekuja kwako wewe ndio unamuombea, alafu unamuombea unaona hali yake ndio mbaya. Juzi amefiwa na watoto, mali zimeharibika, amekuja umemuombea, kesho anarudi anaugua mwili mzima una kansa. Alafu akija kwako ukimwombea unasema huyu mchungaji hana imani. Kwa hiyo mshiriki wa namna hiyo anaanza kutangatanga makanisa yote, anaanza kutangatanga kwa wachungaji wote anaowafahamu. Apewe na mafuta, apewe na maji au pako, apewe na kila kitu akifikiri vitamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndipo ninajifunza jambo moja zito. Hayo yote Ayubu aliyapitia ili jina la Mungu lihimidiwe na litukuzwe. Ndio maana Mungu aliruhusu. Siku nyingine nitakwambia kwa nini Mungu alifanya hivyo. Yako mambo unayoweza kuyapitia kwenye maisha yako, ni ukweli anayeyafanya ni shetani, lakini ana kibali mbinguni cha kuyafanya hayo.
Wanaoweza kupita salama katika kipindi hicho ni wale tu wanaomuelewa Mungu na utendaji wake jinsi ulivyo. Ndio utamkuta hata katikati ya matatizo anaweza kusimulia matendo makuu ya Mungu. Lakini wengi wanapokutwa na matatizo wanaikana imani na wanaacha njia. Tusimame, tusogee mahali hapa. Tunahitaji kuingia kwenye maombi. Tusogee hapa mbele. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake. Tusogee mbele. Nimeoshwa kamili, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli, ahadi zake kweli, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimemtegemea Yesu mpendwa rafiki, uwe na midawamu. Yesu, Yesu namwamini, nimemuona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli, ahadi zake kweli. Mara nyingine, ahadi zake kweli. Tutakwenda kuomba watatu watatu. Ushauri wangu, unaweza kusogea kwenye kapeti hili ili uwe comfortable utakapokuwa umepiga magoti. Maombi yetu ni marahisi sana. Mwambie Yesu, katikati ya yale ambayo unayatazama leo kama changamoto, sijui ni changamoto gani, na inawezekana umeandika tayari ombi lako na umeshaweka kwenye boksi hili. Hili boksi la maombi, nafikiri hili ni boksi la sadaka. Kwa kama una sadaka yako utaweka kwenye boksi langu, litakuwa upande wa kulia kwenu, na hili la upande wa kushoto kwenu litakuwa ni boksi la maombi. Katikati ya hizo changamoto unazokutana nazo na unazopitia, ninakushauri mwambie Yesu, ninahitaji niyaone matendo yako makuu. Mwambie Yesu, ninaomba ujifunue, niyaone matendo yako makuu kwa vitendo, sio visa tena vilivyo hai tunavyovisoma tu ndani ya karatasi takatifu Biblia, lakini nataka mimi niandike kurasa mpya za kuyashuhudia matendo yako makuu katikati ya maisha ambayo ninayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ombi lako, tutapiga magoti watu watatu. Tutaomba kila mmoja kimya kimya. Alafu utakaposikia wimbo ni wakati wa mmoja wenu kuanza kuomba kwa sauti. Akimaliza ataomba na wa pili, akimaliza ataomba na watatu.
Lakini dakika ya kwanza ni ya kwako binafsi na ya Mungu. Dakika zitakazokuwa zimebaki zile tatu nyingine za kugawana dakika nyingine moja moja, hivyo tutapiga magoti kwa dakika 5, 4 mpaka 5. Zitakuwa ni wakati wa kuliombea kanisa. Mwambie Mungu, funua matendo yako makuu katikati ya waumini tunaoabudu nao Magomeni na wanaotufuatilia online. Bwana Yesu asifiwe. Tusio wa binafsi, tuwaombee na wengine, Mungu awafunulie. Mungu na awatendee. Karibuni katika maombi. Karibuni katika maombi. Namtegemea Mungu ni wapo huko barani na baharini, yeye wa mbinguni anilinda, Baba wa mbinguni anilinda. Namwamini Mungu anitunza milimani au baharini, moyo wangu aulinda, Baba wa mbinguni anilinda.
Kwa alilonena, njia zangu huning'aria, na nikimridhisha atanidumisha. Taamini nitii pia, kuamini njia pekee ni ya furaha kwa Yesu, amini ukati.
Baba mwema, rafiki yetu, Mungu mtukufu, imekuwa ni jioni nyingine ambayo umeketi pamoja nasi na wewe mwenyewe umetufundisha zaidi, umetufundisha namna ya kuzungumza nawe. Kila dua iliyoombwa, kila msamaha ulioletwa kwako Bwana na Mungu wetu, kila kunyenyekea na kujidhili kutendeka katika jioni ya leo, ninaomba ukubali dua zetu. Tuliosimama mbele zako sasa ni wadhaifu mno. Tunaomba Bwana uanzishe ukurasa mpya katika maisha yetu. Tamanio letu juu ya mengine yote katika tuliojifunza siku ya leo ni kwamba Bwana utufundishe kutambua ufunuo wako, ya kwamba utusaidie kujua ya kwamba hii ni sauti yako na haya ni matendo yako. Maana wakati mwingi tumekukosa, maana hatukuelewa ya kwamba huyu ni Mungu. Ulizungumza katika dhiki, lakini hatukuelewa, tukaishia kulalamika. Ulizungumza nasi katika mafanikio, bado hatukuielewa sauti yako. Bwana, ulizungumza nasi katika amani, ulizungumza nasi katika dhoruba, lakini bado hatukusikia. Leo tusaidie kuijua sauti yako, na tutakapoielewa Bwana, tusaidie kuwa wanafunzi wako, maana hatujawa wanafunzi ikiwa hatujaitambua sauti ya mwalimu. Tusaidie Mungu wetu. Zaidi ya yote, watoto wako wamekuja, wana haja mbalimbali. Liko boksi hapa kwa imani, watoto wako wameweka maombi yao. Ninaomba kila aliyeleta kwa imani ukasikie kuomba kwake. Ikiwa ameleta hoja ya magonjwa, kamponye kwa jina la Yesu. Wengine wameleta mizigo, hata karatasi hazitoshi kuandika. Bwana, wewe unatambua moyo wa kila mmoja, kwa kuwa yote yako wazi mbele zako, husika kuwasaidia watoto wako. Wako wengine mbali kabisa, ni wagonjwa. Hata yule mama yuko India anafuatilia mikutano hii. Bwana, naomba umsaidie, yasaidie macho yake, ukamuokoe na ukampe kuona tena. Na wako wengine ambao Baba wanakuhitaji hata jioni hii ya leo, kawasaidie kwa utukufu wa jina lako. Neema yako inatosha. Likumbuke kanisa lako la Magomeni, likumbuke kanisa la ulimwengu. Tusaidie kuutenda utume na tukazungumze sauti moja ya utume, kwa kuwa umetuita kufanya hivyo, na hivyo ndivyo tunavyojisalimisha kwako, tukiomba na kuamini, tukitegemea zaidi kutoka kwako, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Amen. E Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi,
Basi amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nasi usiku huu wa leo tena. Roho Mtakatifu atembee akiwa ndani yetu akiendelea kutuongoza kwa uaminifu wote. Nuru ya uso wa Yesu Kristo ikaangaze katika jioni hii ya leo, na Bwana atukumbushe kutuamsha asubuhi, na tukutane tena kesho kwa utukufu wa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni asubuhi saa 12 kamili.